Kutoka huko Dodoma sasa turejee hapa Dar es Salaam ambapo tunaambia kesi inayomkabili raia wa China Feng Glan maarufu kama Malkia wa Pembe za Ndovu nchini Tanzania ya kusafirisha meno ya tembo yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.4 imeahirishwa tena leo, huku upande wa utetezi ukilalamikia kesi hiyo kuchukua muda mrefu. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam Harun Shahidi, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali umeeleza mahakama hiyo kwamba upelelezi wa kesi hiyo iliyochukua zaidi ya miaka 2 haujakamilika kama ambavyo mkurugenzi wa mashtaka DPP alivyoagiza, na hivyo itatajwa tena Julai 4 mwaka huu. Wakili wa mshtakiwa Malkia wa Pembe za Ndovu Feng Glan Jedra Kambole amesema kesi ya mteja wake imekuwa ikipigwa kalenda kila wakati, swala ambalo amedai ni ukiukaji wa haki za binadamu kwa mujibu wa katiba. Mtuhumiwa Feng Glan na wenzake watatu wanadaiwa kutenda makosa ya kusafirisha meno ya tembo kati ya Januari 1 mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014 jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine inadaiwa walijihusisha na usafirishaji wa vipande 706 vya meno ya tembo yenye thamani ya hizo shilingi bilioni 5.4.